Ni wakati mwingine tena tunakutana katika Simulizi za Dizo. Karibu kwenye Simulizi za Dizo ambapo leo tupo na simulizi inayokwenda kwa jina la Karibu Kwenye Huzuni Yangu, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Saa zilizidi kukatika huku macho yakiwa yameganda pale pale ukutani ambapo alikuwa akitazama saa kubwa. Mshale mdogo wa sekunde ulikuwa haubadili kasi, ilikuwa ni ile ile mithili ya mapigo ya moyo du du du, huku ule unaoonyesha dakika ukisogea taratibu, hali iliyokuwa inatoa nafasi kwa mshale wa saa nao kusogea mbele. Baridi aliyokuwa anaihisi ilimfanya aanze kupekecha mikono yake taratibu ili apate joto la asili kutoka kwenye mwili wake. Alipomaliza alitazama koti lake kubwa rangi nyeusi ti lililokuwa lina manyoya manyoya, akalifunga zipu mpaka mwisho kabisa. Aliamua kujikaba mpaka kwenye koo, kisha akavaa kofia yake kichwani. Imani yake ilikuwa inamwambia kwamba azidi kusubiri, licha ya akili yake kumwambia anapaswa kuondoka hapo haraka muda huo, na hakutambua wapi alipaswa kuanza kuelekea. Ni yeye alipewa sehemu ya kutano na aliambiwa asiondoke mpaka atakapohakikisha amemwona yule aliyekubaliana naye ataonana naye hapo. Patamu hapo. Ni yeye George alikuwa ndani ya hoteli ya Lutilage iliyopo kando ya barabara kuu ya Njombe mjini, huku hali ya hewa ikizidi kumpa mtihani mzito aliyokuwa akipambana nao kufaulu kwa wakati huo. Kwenye meza kulikuwa kuna chai ya maziwa aliyopewa ndani ya dakika moja. Aliiona haina moto tena licha ya kuwa na ule mgando mzito juu. Alikunywa kama anakunywa togwa vile. Simu yake ya mkononi ilikuwa mezani, akitazama kama atapata ujumbe mfupi ama atapigiwa, lakini haikuwa hivyo. Mpaka anamaliza chai yake, mpaka vitafunwa ambavyo aliagiza wakati huo, yale magimbi yaliyokuwa yameletwa nayo yakawa yanaisha bila kupokea simu wala ujumbe. Alivurugwa, alivurugwa haswa haswa. Alipomaliza, mhudumu wa kike alikuja karibu yake. Alikuwa amevaa shati jeupe la mikono mirefu pamoja na sweta lenye rangi ya bluu. Sketi moja hivi matata ilikuwa nyeusi, ilikuwa imembana kiasi kidogo, ikichora baadhi ya maeneo ya mwili wake. Binti huyo ambaye alikuwa na hipsi fulani hivi matata sana. Macho ya George yaliangukia kwenye lipsi pana za mhudumu huyo ambazo zilikuwa na rangi nyekundu iliyosababishwa na kuzilamba mara kwa mara, kwa kuwa hata alipomfikia hapo kumpa huduma alikuwa akizilamba kwa kuumanisha na ile lipsi ya juu. Ilikuwa ni hulka yake ambayo tayari ilishajenga tabia halisi. Kaka, habari? Bili yako hii hapa. Karibu sana. Tukuongezee kitu gani kingine? Aliuliza mhudumu huyo akiachia tabasamu jepesi. Tabasamu hilo lilimwongezea ujuha mwingine George, kwa kuwa aliona mpangilio mzuri wa meno ya binti huyo, huku akiwa na mwanya mdogo kwenye meno yake ya mbele. Hakika alipendeza, huku ile rangi yake nyeupe ya meno ikizidi kumfanya amuone mrembo maradufu maradufu. Ah, hii ni bili yangu. Sawa sawa. Sasa chukua hela hii, asante kwa huduma nzuri. Halafu hiyo chenji wakati ujao inabidi unikumbuke, nitaichukua kwako. Sawa eh? Aliongea George. Sawa, itakuwa hivyo, asante, alijibu mhudumu yule akianza kumpa kisogo George. Samahani binti, jina lako umesema unaitwa nani vile? Aliuliza George huku akilitafuta tabasamu lilipo kivivu, akalipata huku akiendelea kumtazama usoni mhudumu. Naitwa Ashura, alijibu na kuachia tena tabasamu lake lile lile lisilochuja. Safari hii aliongea taratibu akimtazama usoni George. Akiwa anataka kuongeza neno lingine George, sauti ya mtu anayemjua inapenya kwenye masikio yake ikianza kuongea namna hii. Kumbe huo ndo mchezo wako. Sasa kama ulikuwa unajua una tabia hiyo, kwa nini uniambie nije hapa? Ni nani huyo? Ni nini ambacho George atakifanya? Vipi kuhusu Ashura? Tukutane tena wakati ujao katika Simulizi za Dizo.